Cha kisasa kabisa, toleo jipya tumepewa na mdau baada ya kuona jitihada zetu mkoa wa Mbeya katika kudhibiti ajali za barabarani. Anaitwa Kesi Benedikti, ni mkurugenzi wa Mhandisi Consultant Dar es Salaam. Kifaa hiki kinatumika na kuna kimrija ambacho tunabonyeza hapa, alafu ametupa na vipimio viko vingi. Wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba tunatumia kimoja hicho hicho kumpa kila mtu. Kwa hiyo vimirija nao viko vingi sana vimeletwa, ambacho kitachomekwa hapa. Kinachomekwa hapa na mtu anapuliza kupitia hiki kitundu kidogo hiki. Na baadaye hiki kinatupwa, ni disposable. Tukitumia hivi kiisha vingine vinapatikana. Na hapa kuna screen hapa ni touch. Kwa hiyo ukibonyeza hapa quick inasema ready for test hapa. Kisha sema ready for test, kisha sema blue ndo unachomeka hii. Halafu mteja wetu ambaye anashtukiwa kwamba amekunywa pombe na anaendesha atapuliza hapa na kitatoa majibu hapa. Inasema muda wa kupuliza hapo. Kwa hiyo inakuonyesha hapo kwamba ready to blow. Kwa hiyo atapuliza kisha kuwa tayari, kuna sehemu ya kuingiza details zake hapa. Utaingiza kwanza afisa aliyepima, alafu dereva aliyepimwa, namba yake ya gari, namba ya leseni, na kuna comment kidogo hapa unaandika, na baadaye unaweza kuprint na kwa tayari imekupa matokeo. Upatikanaji wa kifaa unaenda kutuongezea nguvu katika udhibiti wa makosa hatarishi ambayo iko mwendo kasi, overtake hatarishi, lakini pia na ulevi. Sasa kwenye upande wa ulevi, kifaa hiki cha kisasa kitatusaidia sana. Tatumia sana hapa mjini na maeneo hatarishi kama kule Inyala, highway yote ya barabara ya Tanzam, lakini pia na wilaya nyingine. Na tunaomba tu wadau wengine watuongezee, wako wengine wameahidi kutuongezea vifaa vingine vya kisasa kama hivi. Sisi tutavitumia vizuri sana kuhakikisha kwamba tunazidi kudhibiti ajali za barabarani katika mkoa wetu wa Mbeya. Wito kwa madereva, wazingatie sheria. Kuendesha wakiwa katika hali ya ulevi ni hatari sana. Na baadhi yetu zilizopo karibu hapa mjini kama Mbeya pazuri na wapi watu wanakwenda na magari wanalewa, hata ukiwa na gari ndogo unaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo tutakuwa tunakaa sasa hivi tunatendea kazi cha kisasa kabisa. Tutakuwa na gari za doria mchana na usiku. Tukikuta mtu tunamhisi kwamba amekunywa pombe na anaendesha, tutampima na hatua kali zitachukuliwa endapo tutambaini kwamba amelewa.